Dada Judith, nataka tuzungumze sasa kuhusu kibiashara na maybe mambo ambayo uliyafanya ili kuweza kuestablish hii sehemu na mamlaka ambazo ulipitia mpaka kuweza kuestablish hii sehemu, kwamba kuna naona pale kuna leseni, kuna nini, ili hata kijana ambaye anataka kuanza biashara hii, aidha kijana au mtu mzima au mzee yeyote ambaye anataka kufanya vitu hivi aweze kujua angalau the hustle ambayo ulipitia mpaka kuweza kufikia hapa, kutokea kule nyumbani ulikosema wakati unaonja mpaka ukaweza kutengeneza recipe ambayo uliona ina taste nzuri mpaka kufikia hapa na kuweza kupita kwenye hizo mamlaka na kupata hizo leseni.
Mm.
Sasa hebu tueleze ni kwa ufupi tu hizo process kutoka kule ulikoanza kutest mpaka ulipofikia level hii ya kuwa na hii sehemu na kuwa na hivyo vibali ambavyo unaviona pale vyote vya BRELA, TRA pamoja na manispaa.
Mm.
Hapa ni manispaa ya Ilala.
Mm. Ndiyo.
Yes.
Mm.
Karibu.
Asante. Kwanza nilikuwa sijui ninaanzia wapi. Ninakumbuka mara ya kwanza kuna rafiki yangu aliposti status anaitwa Eileen Runyoro.
Okay.
Nikamuuliza hiyo status inahusu nini? Alikuwa ameposti kitu kimeandika women supporting women.
Okay.
Nikamwambia sijaelewa, nikamfuata inbox, akaniambia ngoja nikutumie namba ya mwenyekiti. Kumbe kuna kikundi cha wanawake kinaitwa Women Supporting Women. Nikamtafuta yule dada anaitwa Deborah Stella Mwakibete. Nikamwambia ningependa kuingia kwenye kikundi chenu.
Okay.
Kuna fee fulani tunalipa kwa sababu ni organization ambayo inatambulika.
Okay.
Nikalipa fee nikaingia kwenye lile group.
Okay.
Lile group bwana lilinitia chachu sana kwa sababu ni wanawake ambao ni wapambanaji. Nikajikuta sina kitu yani mle, chupa yangu iko yani sieleweki.
Okay. Okay.
Nikawa nakaa kimya, baadaye nikamtafuta inbox. Nataka no, nilivyopost akasema dada tengeneza lebo.
Okay.
Yeye mwenyewe akanifuata inbox. Na Stella amenisaidia sana kwa kweli.
Okay. Okay.
Yeah. Nikasema sasa lebo naanzia wapi?
Anaitwa Stella nani?
Stella Mwakibete.
Stella Mwakibete, upewe maua yako.
Yaani maua yako nakupa dada yangu.
Yes. Upewe maua yako. Aha.
Ehe. Akaniambia dada tengeneza lebo. Nikamwambia naanzia wapi? Akasema humu humu.
Naanzia wapi na Cognos yangu? Wakati huo Cognos unayo, lakini huku sasa mtaani huku nini ujue.
Mimi kwa gloss ninayo lakini bure. Sijui mtaani kukoje.
Aha.
Akasema humu humu.
Okay.
Humu humu. Kumbe mle kuna watu kila mtu ana biashara zake kwenye lile group.
Okay, na wanajua unatakiwa upite wapi wapi, okay.
Akamtag Zubeda, nikamfuata Zubeda. Dada nataka kutengeneza lebo. Akaniuliza una BRELA? BRELA ndo nini? Akaniambia uwezo ukawa na jina bila BRELA, ndo wanasajili majina.
Okay. Okay. Yaani ulisajili BRELA. Okay.
Nikamwambia sasa nafanyaje? Akasema mimi naweza kukusaidia kufanya.
Aha. Kwa hiyo hii ulisajili kwa sababu unaweza ukasajili as a company ama business name kama jina la biashara.
Nilisajili business name. Jina la biashara.
Aha, okay. Ili sasa upate cha kuandika hapa.
Wakati huo niko nyumbani sasa.
Okay.
Niko nyumbani natengeneza lebo, sina hata wateja.
Okay.
Nikasema sawa.
Okay. Okay.
Haya, akanitengeneza.
Lakini at least tayari hiyo huo mchanganyiko ulikuwa umeshaupata recipe, una kila kitu.
Tayari nina mchanganyiko wangu, nina wateja wangu wa chini chini hao ambao ninatengeneza nyumbani nawapelekea.
Okay. Unawapelekea. Okay. Kwa hapo ni kama ulikuwa unataka kukua kwenda kwenye stage fulani.
Nataka kukua. Kwa kweli natamani kukua.
Okay. Kwa sababu watu wengine kuna jamaa mmoja kwenye biashara alikuwa anasema usianze sana na hizi labels, sio yani create something kwanza, alafu ndo utaanza kwanza itaji brand yenyewe. Watu kama hivyo uliosema, sio anakuambia niletee, niletee iko vizuri, leta dumu moja na nini. Kishafika hapo at least ndo unaweza ukaingia huko sasa ukaanza kuibrand na kutengeneza hizo business name na nini.
Ndio.
Japo kuanza nayo pia sio mbaya.
Sio mbaya lakini at least uwe na umesha pave.
Yeah, uwe tayari una kitu ehe. No.
Basi nikawa nimetengeneza, nikawa nimepata BRELA.
Okay.
Baada ya BRELA akanitengenezea lebo yangu hii ya kwanza, ambayo of course sasa hivi nahitaji marekebisho kwa sababu tayari kuna vitu ambavyo tayari tunafikiria kuviweka.
Okay. Kuna vitu vingi vimebadilika. Okay.
Ehe. Basi alipotengeneza hii nikaanza kuposti yenyewe. Hiyo tu nzuri nzuri. Mwanzoni wanajua ni pilipili na hii sio pilipili. Haya, nikatoka hapo baada ya kupata BRELA. Sasa ikatokea ninatakiwa kupata eneo la kufanyia kazi. Napata eneo la kufanyia kazi, sina tax clearance, sina nini, ehe.
Unaanzia wapi hiyo tax clearance hizi? Okay.
Nikaingia tena kwenye group.
Okay.
Women supporting women.
Okay.
Jamani, hii imekaaje?
Huko ni ngoja, huko ni women supporting women tu, hamna wanaume huko. Mimi siwezi kuingia huko.
Women supporting women too.
Ah ah, sasa hapo mnakuwa mnakosea.
Lakini tuna no, tuna group lingine la biashara interactions ambapo tuna wanaume pia na wanawake, vijana, wamama wote na wababa.
Ah, okay, hapo sawa now. Okay, now we can talk. Kwa sababu hii mambo ya women women mimi kuna muda napata nayo shida kwa sababu sisi mnatuacha wapi? Sisi
Tunalo lingine biashara interactions ambapo wapo wengi sana.
aha, ambao na sisi tunaweza tukaingia huko. Ah, hapo sawa, okay.
Ndio hivyo.
Kwenye kwenda TRA sasa na hizo clearance na nini kawaje?
Sasa baada ya hapo nikaenda TRA.
Aha.
TRA nikasajili kila kitu. Haikuwa rahisi.
Ukalipia.
Haikuwa rahisi, lakini namshukuru Mungu nikaweza kulipia. Nililipia nusu.
Okay.
Wanaruhusu kulipia nusu kidogo kidogo, kikubwa mwaka usiishe.
Ya, unaweza ukalipa nusu au robo. Yaani ukalipa usiishe. Kwa unaweza ukalipa kama ni 100,000 ukalipa 25,000 kota ya kwanza, kota ya pili 25, 25, 25
Nililipia nusu. Hivyo hivyo. Wakati huo nilikuwa Mbagala. Kwa hiyo hata ukisoma leseni zangu sasa hivi zinasoma Mbagala. Nilishaenda kuapply kwa ajili ya kuhamisha TIN, nasubiri ihame ili nichukue TIN ya Ilala.
kuhamisha, okay. Ah, da, sio unapambana sana. Na hongera sana. Kwa hiyo ukapata TIN kutoka TRA na uka tax clearance.
Asante sana. Nikapata TIN. Nikapata tax clearance na cheti ya manispaa.
Aha. Naiona iko pale imetulia pale. Kwa hiyo una amani.
Amani ipo.
Alafu kuhusu manispaa, manispaa hiyo leseni ya biashara manispaa ulifanyaje fanyaje na yenyewe?
Leseni ya biashara ya manispaa hauwezi kuipata mpaka uwe na tax clearance certificate kutoka TRA.
Aha. Aha.
Kwa hiyo unachoenda nacho ni tax clearance certificate ndio unaweza kupata kulipia leseni ya manispaa.
Ya biashara. Kwa hiyo baada ya kupata ile ukachukua hiyo tax clearance kutoka TRA ukaenda kwa maafisa biashara wa manispaa ya Ilala ambayo sasa hivi ndio jiji, ilikuwa Temeke wakati huo.
No, haikuwa Ilala, ya Temeke. Kwa sasa hivi ndo natakiwa niende Ilala.
Okay. Ilala. Kwa hiyo ulitoka Mbagala ambako ni Temeke, sasa ikabidi uende Ilala ambayo Ilala na yenyewe imeshakuwa jiji tena sasa hivi, imeshapandishwa ikawa ndio jiji la Dar es Salaam.
Ya Ilala. Ndiyo.
Aha. Kwa hiyo na ilichukua kama muda gani hizo process?
Ilinichukua muda.
Kufuatilia hivyo vibali vibali tu ukivipigia mahesabu.
Ilinichukua muda, sio muda mwingi sana.
Ni around
Angalau kama ile ya BRELA ndo ilichukua muda mrefu kidogo.
okay.
Lakini hizi za TRA angalau utenge tu siku 4.
Aha. Unaweza ukafuatilia kidogo kidogo.
Kama ukiwahi, ukishapata tax clearance, ukiwahi kwenda muda wa kazi, leseni unapata.
Ah, ya, kwa hiyo inawezekana pia kwa sababu una majukumu mengine inakuwa ni changamoto.
Ndio.
Ah, okay.
Lakini ningekuwa nina muda kwamba nimetenga kwa ajili ya hiyo kazi, nadhani hata siku 2 ningemaliza.
Ah, okay. Na hata BRELA kwa siku hizi actually hata ndani ya siku moja unamaliza kwa sababu it's online. Unaweza kama ni kampuni watahitaji some documents nyingine nyingi nyingi ndio inaweza ikawa inachukua muda sana, lakini kwa business name, kwa uzoefu wangu binafsi, kwa sababu ni kitu ambacho actually mimi nilifanya na hii PDK Generation is registered pia BRELA, kwa sababu nilifanya mwenyewe, nilifanya application mwenyewe online, ilinichukua siku moja tu. Siku moja na, kama labda nilipumzika kesho yake au kesho kutwa nikatumia online, kwa hiyo sikuenda mahali popote, nilijaza credentials na kila kitu, baadaye nikatumiwa hizo certificate, nikalipia na ile fee ambayo wanataka, na wanataka kila mwaka huo unalipia. So imekuwa teknolojia kidogo imerahisisha mambo badala ya kwenda physically na nini. Kwa habari ya BRELA it's very simple, muhimu tu ni uwe na vile viambatisho vile ku upload na nini na nini, kufanya malipo, kutumia control number, kwa sababu it's everything. Mpaka control number unapata hapo hapo unamaliza. Na nafikiri TRA pia wanakwenda huko.
Hivyo hivyo.
Okay. Na wakienda huko itakuwa rahisi zaidi kwa.
Itakuwa rahisi zaidi.
Okay. Sasa neno lako la kutuagia au kuaga watazamaji wa PDK Generation ungependa kuambia nini, especially vijana?
Kwa kweli kitu ambacho mara nyingi nawaambia vijana, kwanza natamani ningeshtuka mapema.
Aha, okay.
Yeah, nimechelewa sana kushtuka, lakini namshukuru Mungu kwamba angalau basi nimeamka usingizini, pia sijawa mkubwa sana.
Okay. Aha.
Vijana nawashauri kwanza kitu kimoja, usitarajie kuishi kulingana na kile kitu ambacho umesomea.
Okay.
Hilo ni jambo ambalo wanawaambia sana, hata wanafunzi wangu napenda kuambia sana.
Ah, usitarajie kuishi kulingana na kile kitu ambacho umekisomea direct, moja kwa moja.
Ambacho umesomea.
Bila shaka unamaanisha moja kwa moja, kwa sababu kwa wewe kwa mfano hichi umesomea, na labda si niseme
Kabisa. Kuna mtu ambaye anataka aajiriwe, yaani mimi nimesoma ualimu nataka niajiriwe kufundisha.
aha,
Mimi nimesoma unesi nataka niajiriwe hospitali, sio niajiriwe wapi?
fundisha tu.
Hapana. Unaweza ukafanya kitu angalau pia kuhusianisha na kile ulichosoma kukileta katika jamii kikatengeneza maana.
Okay.
Maana yangu ni kwamba unaweza ukaamua kujiajiri, sio lazima Kusubiri kuajiriwa kwa kile ambacho umesomea. Yaani kwamba mimi ni mwalimu basi nifanye ualimu.
Ulichokisomea.
Unaweza ukafanya kitu kingine. Na sio lazima uendelee kufanya hicho tu ukae, hapana.
Okay.
Tafuta kitu ambacho unaweza ukakifanya hata miaka mingi baadaye.
Okay.
Kwa sababu kama ni kusoma, kufanya kazi utastaafu, kama ni nini hivyo utastaafu vipi?
Aha.
Au ndo unasubiri pensheni ndo ukafanye biashara, unaweza ukafa kwa pressure. Kwa hiyo usiogope kutake risk.
Aha.
Hiyo ndo jambo la msingi, usiogope.
Jambo la msingi. Kijana usiogope, ama vijana tusiogope kutake risk. Hiyo ni kijana mwenzetu anatushauri sisi vijana, na unaushauri labda kwa wazee na watu wengine kiujumla, watu ambao sio vijana, labda na watoto, unashauri ili tusiwe tumewatenga. Yes.
Ya, kwa watu wakubwa naweza nikawashauri kuwasaidia vijana. Kwa sababu gani?
Okay.
Kama ni mama ni baba huko nyumbani, najua huwezi ukatake mariski kama haya ya kuanza tena kujitafuta.
Oh yes, yeah.
Wasaidie watoto wako kujipata mapema sana.
Okay.
Mtoto anapojaribu kufanya kitu, angalia mwelekeo wake, na kama unaweza kumsaidia, msaidie kuelekea katika mwelekeo huo.
Aha.
Kikubwa awe havunji amri za Mungu wala havunji sheria za nchi.
Sheria, okay.
Lakini kama unaona mtoto ana mwelekeo fulani, jaribu kumpeleka katika mwelekeo huo, uone matokeo yake.
Okay. Okay. Aha, hiyo ni kwa wazazi. Okay. Dada Judith, nakushukuru sana, na katika makala ijayo ama makala nyingine ambayo itaruka siku ya Jumamosi kama leo, tutakwenda kuzungumza na dada Judith Constantine kwenye kitu kingine ambacho anakifanya, ili isije ikawa mtu akahisi ni story tunapiga tu kwamba anafanya huku na huku, lakini huyu kuna kitu amefanya kwenye antimicrobial resistance, si ndio? Na pepa ile imetoka usugu wa vimelea dhidi ya dawa.
Usugu. Usugu wa dawa.
Okay, tutakwenda kuzungumza hiyo wakati mwingine. Kwa hiyo kwa wewe ambaye hujasubscribe kwenye channel hii, na kusihi ufanye hivyo na ubonyeze alama ya kengele ili tutakapokwenda kuzungumza tena na dada Judith uweze kuangalia upande mwingine amefanya kitu gani ambacho kinahusiana na sekta hii ya afya ambako ndiko channel hii ilikojikita. Asante sana. Bye bye kwa sasa. Dada Judith, kama unapenda kuwapungia watazamaji wetu, bye bye, tukutane katika makala ijayo.
Kwaherini.
Tuendelee kupiga vitu, sio?
Karibuni, tuko Segerea Business Center.
Yes. Hii ni
Segerea Business Center ama Segerea Shopping Center.
Segerea Business Center. Okay. Kwa hiyo wakifika hapa wakitaka hivi vitu waseme kwa Grateful J Products ama wakiingia tu watapaona.
Kwa Grateful J Products unaweza ukapiga simu 0782 158 020.
Okay. Ehe.
Simu hiyo inapatikana muda wowote kwa WhatsApp, kwa meseji za kawaida na kwa kupiga pia.
Okay. Na ni kwa ajili ya, na nitoe angalizo, ni kwa ajili ya vitu hivi, biashara, vitu tulivyozungumza hapa, sio kwa ajili nyingine.
Karibuni sana.
See you next time.
Bye.
Bye.